Mi hata sikujui, madam.
Kama ulimtoa kafara leo, mimi nakutoa leo kafara. Mimi wewe wacheza na mimi wewe. Mtoto wangu, mtoto wangu.
Tena hizi ni gani?
Nataka mtoto wangu Given.
Hizi ni gani?
Nataka mtoto wangu.
Oya, ni aje?
Nataka mtoto wangu.
Na huu ni nani?
Lakini wewe mbona yeye anakujua? Mbona yeye anaweza shika tu mtoto aanze kumwambia mtoto?
Unajua nani? Wewe unanijua? Hebu acha.
Si uongee naye.
Mtoto wangu.
Hebu ngoja, hebu ngoja.
Mtoto wangu.
Hizi ni Nekesa amezaa mtoi, tumezaa na yeye mtoi, na if yeye hapeani a good environment mtoto kulelewa, I have the right pia kuchukua mtoi kumpea good environment ya kulelewa.
Muongeleshe.
Ama mnasemaje jamii? Mtoto enyewe ako fiti, hakuna kitu imemhappenia. Hakuna kitu mbaya imemhappenia huu mtoi. Huu mtoi ako fiti, ana breathe fiti, anakula fiti. Hata nimempea hadi security ingine hapo. Kama mliona wenye waliofuatilia hiyo story, kama mliona there was security mali alikuwa. Badala mkuje at least mnge come close mniambie bro tunafanyaje to solve hii maneno juu like okay, mimi si deal na parts za mtoi. Hakuna anywhere in my life naweza deal na part ya mtoi. Wapi?
Hi guys, welcome to Kito Smart KE TV, na mimi nimesema thank you for those people who have been supporting this YouTube channel. Mtu number one mwenye amekuwa tukisapotiana na ule ni ule mtu amekuwa akiwatch, mtu mwenye anaingia live chat, mtu mwenye ana comment na mtu mwenye amesubscribe. Those are people who have been supporting me as a team Kito Smart KE TV. But kando na hiyo pia kuna mafans wenye naweza pitia ni waseme hi to my fans. Hi Vian Karakacha. Hi Daddy's Girl, hi Milket, hi Millicent, hi wengine, hi Elizabeth, hi Elizabeth mama yetu, na hi Flora pia mama yetu. Mimi nimesema thank you kwa wale watoto mmetusupport, mmetufikisha kwa tumefika. Huyu jamaa I think tuko na yeye hapa juu leo sina director, nimefanya amesema anakuja anakuja, but nikaona masaa inaenda, mimi mwenyewe nikaamua kujifanyia ile kitu. So I think I have with this man here, na tumetaka tupige story na huyu jamaa kidogo, kwa sababu amesema amekuja kwenu nyinyi wenyewe mjio, yani msikize nini anataka kuongea, na from there mimi ndamuuliza maswali cause lazima nimuulize maswali tujue mambo yanaendelea namna gani. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Maafisa wamekuruhusu ukuje.
Sawa.
Maafisa wamesema utoke tuongeleshane, na wewe mwenyewe pia ukasema tuongeleshane.
Haijakuwa rahisi.
Nilipigiwa simu jana nikaambiwa utatoka tuongeleshane, nikapigiwa simu usiku. Hata nilikuwa na the one of my followers here, nikipigiwa simu nikamwambia una have kutoka. So I think nikamwambia tuna have kukuja juu asubuhi askari alinipigia tukiwa naye, nikasema acha nizime simu because ilikuwa masaa yenye si nilikuwa busy, let me say like that. I think now you are good.
Ndio nikikutafuta. Si eti niko vizuri sana.
Umenitafuta.
You see? Juu wewe unajua the whole story venye imekuwa. Ndio nikutafute, nimekutafuta sababu kuna watu wananitafuta bana. Na kwa hao watu wenye wananitafuta ndio imebidi nikakuja hadi kwako sasa. At least I think from here nitapata a way forward. Nimekuja kuongea na wewe na bado nimekuja kuongea na mafans wako.
Unajua mimi ukiongea na mimi unaongea na mafans.
We tunaweza ongea na wewe hivi tupige story.
Maybe
But sasa nikiangalia kamera hivi sasa ndio naongea na mafans wako.
ndio unaongea na mafans. But I'm here to represent my fans.
Unajua kuna
Wote ni team Kito. So I'm here to represent my fans.
wote ni kini.
So ukiongea na mimi bado umeongea na wao.
Uzuri ni ile kitu wananifanyia si wewe unafanya. Wananifanyia vizuri na bado in one way wananikosea.
Nakufanyia vibaya. Aya bro, ndugu yangu niambie, what do you want? After umeongea uko maskari wamekwambia nini? Na juu pia mimi niko na ripoti yangu yenye umenipea. So mimi nataka wewe uongee mambo yako na mimi pia niongee mambo yangu. Juu bado hatujasahau story na Nekesa.
Okay. Okay, kwa saizi niko na story yenye nataka ni address.
mbele ya watu. Maisha yangu haiwezi simama, maisha ya watu ikiendelea. Pia mimi ni binadamu. Na kwanza hiyo story ya bibi yangu ya kwanza, eh?
Okay, huyu mwenye mlikuwa naye True KTV.
Yes, mwenye tulikuwa na True KTV. Bro, of late, okay, hatujakuwa in much contact na yeye, but kama mtu mwenye alikuwa anafuatilia hizo story, mtoi alipatikana, si ndio? In the whole story ya kwanza.
Kwa ya pili ama ya kwanza? Ya kwanza, eh?
Mtoi hadi hiyo step atu hiyo kitu walikuwa wanasema or nilikuwa na plan haiku happen. Unacheki?
Na ulikuwa una plan.
So okay, nilikuwa na plan, mimi ni binadamu na nilisema
Ambia tu watu ukweli. Ulikuwa una plan with what ulisema reason ulikuwa una plan sababu hukuwa na pesa na ulikuwa unatafuta pesa.
yes, nilikuwa na
Hiyo mistake ulikubali na kumbuka.
nilikubali.
Aya, kukaendeleaje wewe na ule bibi yako sasa?
So nilijaribu kumreach out, nikaona for now haiwezi make.
Eh.
But siwezi kosa kufuatilia bibi yangu. Unajua mi kama mwanaume, hata ukiwa na bibi na ako na mtoi bado, hata kama mmekosana, there is like one, two, three people unaweza call ulize venye anaendelea, hata akikataa kuchukua simu yako. So there are two, three people wanaangalia venye anaendelea, which of course wananiambia anaendelea fiti na life yake inaendelea poa. So sitaki kudwell into that sana. Kitu imenileta hapa ni kuongelelea story about Nekesa na mtoi.
Nekesa na mtoi.
Yes.
Mtoi alipatikana.
Mtoi
Ulitupeleka tukaenda tukapata mtoi. Mimi nikaambiwa mtoi amepatikana, lakini kurudisha wapi? Ndio mtoto aenda afanyiwe kenye, aangaliwe kila mahali na tujue mtoto ako sawa.
kwa police station.
By the my people, mtoto ako fiti. Mtoto alipatikana akiwa sawa. Nekesa alisema alipeleka mtoto kwa hospitali akafanyiwa kila kitu. Mtoto ako fiti, hakuna kitu kilitolewa kwa mtoto. At least kuna wenye walisema maybe ametolewa kidney, mwingine wakasema amefanya aje. Mtoto ako sawa, is in a good condition na ako fiti. So the guy is here atuelezee mbona alikuwa amechukua mtoto kama mtoto ako sawa na hakuwa anataka kumfanyia kitu. Huenda he has ako na point zake, has own points zenye anaweza tuambia kwa nini alikuwa amechukua mtoto, ndio pia sisi tusimchaji vibaya ama tumchaji vibaya akicontradict. But kama atatupea a clear information with a clear evidence, bro, si hatuna ubaya nayo. So just can you tell us mbona ulikuwa umeenda kuchukua mtoto ama mbona ulienda kukaa na mtoto?
Unajua binadamu has a way of connecting things. So watu wamechukua story ili happen kwa True KTV wakaunganisha na hii story ya Nekesa, ikakuwa nao mimi ni msee anaiba watoto anataka kuuza, which is painting a very bad picture on me as a person. Na receive some of your fans, siwezi mention names, but some of your fans are that's why nilikuwa na kujaribu kukwambia usiwaonyeshe channel yangu sana. Kwa some of your fans wameingia kwa channel yangu na wanaharibu kuharibu, wanaongea kuongea.
Wanakutusi.
Bro, mi nitakuonyesha hapa, wameingia hapo.
Kama umetusi huyu jamaa uniambie.
So
Hawa hawaekangi Mungu.
unakuta hadi video yenye nilipost one year ago iko na the same comment leo. Ya muuza watoto, sasa unataka kuchukua watoto uende uuze. But these are music productions, bro. Unacheki bado unaharibia the other brand. That is why umeona nimejitokeza. Juu imebidi nao wanaenda kwa channel yangu but hawaendi na mazuri.
Wanaenda na ubaya.
Wanaenda na ubaya.
Wanakujia na ubaya.
Sasa hadi watu wanashangaa kwa channel yangu, bro, hii ni music ama hii ni nini inaendelea? Nataka kuwa request.
Request them. Mimi ni mimi request.
Nilikwambia wewe sasa acha nikuweke kando. Nataka
Hata na mimi naweza toka. Na nilikuwa nauma na kichwa sana. Sasa nauma na kichwa. Wacha nimeze dawa. My people, niko na dawa hapa inaitwa sijui aje. Na hafu kumeza hii dawa. So wacha nimeze dawa. Wewe wa request. Mimi nimekupea, nimekuachia kamera. Talk to them.
Loyal fans. Nime request this opportunity niongee na nyinyi. Because kwa hii industry ni nyinyi mnatusupport.
na ni nyinyi mnatuweka place tuko. For me, nimekuwa na a fan base na nimeihold for the past 3 years. Nimekuwa na subscribers, nimekuwa na viewers, nimekuwa na comments. Na of all the production nimefanya all this while, sijaipata comments zinakaa kama zile ziko kwa YouTube channel yangu. I have served so many people and so many people have served me. I have worked with so many people and so many people have worked with me. So the moment mnaingia hapo na such like comments, mnaharibia mwenye tumework na yeye, 'cause yeye alimaliza kazi yake na ameenda. So nimejaribu kuvumilia, but now enyewe mi naomba tu muendelee kutusupport, muendelee kusupport brother yangu, my friend, mwenye tumekuwa na yeye kwa hii noma. Junior ameniletea hii noma yote na sasa ishakuwa. But it's not easy. Mimi nimekuja tena mbele yenu kuaddress the issue of Nekesa once and for all. Tafadhali, Nekesa is my baby mama. Akiwa baby mama wangu, tunakuwa na issues whichever the situation tumekuwa na tumedate na yeye na tumekuwa na yeye na mtoi, na mtoi nilichukua mimi. At no given point naweza iba mtoto. At no given point. Mnajaribu kuconnect hizi stories but they don't apply. They don't really really apply. Mimi kuchukua mtoto kupeleka home, mtoto afanyiwe, like there are those traditions. Kama nyinyi ni watu mnajua traditions za Africans, mnajua traditions za kikabila. Mimi nimechukua mtoto wangu. Okay? Nekesa in one point, huu dem alikuwa analewa. Nani angenilindia mtoto? Mi nayo niko na uwezo ya kulinda mtoto. Huyu dem anashinda huko akiparty, anashinda huko kwa bar, anashinda huko kwa maclub, anashinda huko na huyo sis wake walikuja na yeye hapa. Nani anaweza kubali mtoto wake alelewe in such an environment? Okay, I don't disrespect single mothers. But for her ilikuwa worse. Na ndio maana mother alisuggest, tukifanya hizi vitu zote, mbona nisikae na mtoto? It's my mom's suggestion, mbona nisikae na mtoto? And then mimi na yeye juu I also wanted mtoto agrow in a good environment kama mzazi wake. Okay? Whichever the method tulitumia, tukaenda tukachukua mtoto. Nikapelekea mama. Mtoto is growing healthy, ako fiti. Saa zote mnanieka na vita hapa. Mi nashindwa ni vita ya nini? Saizi mmeniandikia makesi huko zinaendelea. Imebidi zingine tumeambiwa, zingine msort kinyumbani. Sasa juu sasa hii imezidi. Because anytime nimeleta vurugu, cause hizo ma places tunaenda bado tunasumbua peace ya watu. Na sasa wanatuandikia makesi huku na huku. Mimi nitakuwa naandikiwa kesi juu ya mtoto wangu yenye nimezaa mimi. Hata kama sijazaa, like mzee anafaa kuzaa, but Nekesa amezaa mtoi, sasa tumezaa na yeye mtoi. Na if yeye hapeani a good environment mtoto kulelewa, I have the right pia kuchukua mtoi kumpea good environment ya kulelewa. Ama mnasemaje jamii? You see? Sasa mkijaribu kuconnect hizi story, ni mimi naumia. Mimi as someone who understands the story imekuwa behind me.
Naumia. Mafans hadi mnakuja kwa DM mnaandika hizo vitu kama hizo, surely inachoma brand huko vibaya sana. But anyways, whichever the way umeamua kunisupport, whether in a positive way or in a negative way, pia we Mungu anakuona tu hivyo. Okay? So, na request, na nilikuja kwa request, tafadhali be kind to me. Pia mimi ni binadamu. Okay? Siwezi chukua all negative things from you guys. Everything ikuwe negative. Hata kuna mtu ashaisimama na mimi kunitetea kama binadamu. Kama mtoto amezaliwa na mama yake mwenye ako na haki yake kama binadamu. All you say mimi nilikutoka kuiba mtoto na kupeleka huko. I'm human with a human heart. Niko na akili kama binadamu. Hakuna hata mtu anaweza simama aseme yo, huyu mtoto enyewe ako fiti, hakuna kitu imemhappenia. Yeah? Hakuna kitu mbaya imemhappenia huu mtoi. Huu mtoi ako fiti, ana breathe fiti, anakula fiti. Hata nimempea hadi security ingine hapo. Kama mliona wenye waliofuatilia hiyo story, kama mliona there was security mahali alikuwa, and I said asitolewe hapo without my consent. Na mtoto hajai complain. Okay, ni maybe ni mdogo haezi complain, but hajai complain. The mother alipata mtoi, saa hizi unamuona ameenda sherehe zake. Sasa mkisema mtoto atolewe kwa mkono yangu, nataka kuuza mtoi, naende akae kwa mama yake mwenye hadi hajui anakula nini na anafaa kukula saa ngapi. Jameni, mnasaidia kweli? Is this helping? Mnaniandikia makesi, wengine wenyu hadi wameenda hadi kwa polisi, mmeniandikia makesi huko. Is this helping? Badala mkuje at least mnge come close mniambie bro, tunafanyaje tusolve hii maneno juu like okay, mimi si deal na parts za mtoi. Hakuna anywhere in my life naweza deal na part ya mtoi. Wapi? Honestly, wapi? But when the issue came, sasa mkaanza kusema oh, maybe nimemtolea figo, nimeuza juu ya pesa. I tried explaining issues za pesa zilikuwa, yes, zinakuwa na seasons, zina come, zina go. I solved that. Tafadhali, tafadhali, mahali popote bibi yangu wako na mtoi, najua ameenda amepewa, which mimi bado ningetaka huyo mtoi hata niwaletee niwaonyeshe venye ako very healthy, ako sawa. Mtoi alikuwa anaoga, anapewa lunch, anapewa breakfast, anapewa supper, na mimi ndo nilikuwa nimesimamia mahali alikuwa. And nikaongeza hadi my mom haezi treat mtoto wangu vibaya. My mother mwenye amenilea hadi mahali nimefika atreat mtoto wangu vibaya, not even for an inch, hata siku moja hajai. If my mom hakumtreat vibaya, then mimi mbona nimtreat vibaya? Issue ilikuwa between mimi na mama yake. Kindly mni support, but msini support na mauchungu. Wengi wenyu nyinyi ni wazazi, I believe so, na mko na watoto na mko na familia. How do you handle issues mkiwa nazo? Yeah, I think ni fiti mkae chini msolve issues. So hadi mimi at least mngenisaidia tuite Nekesa tukuje at least to resolve your story mbele yenyu, kama mnataka ikuwe mbele yenyu, aridhike, because me, her interest is my best interest. The interest of my huyo mtoto ni interest yangu. Jamani, mnani crucify bure tu. Okay, nilifanya, ili happen, naomba msamaha. Jamani, mnisamehe, mimi binadamu. I can't live with all the hate I'm getting. Maisha yangu inakuwa ngumu, hata siwezi tembea, siwezi kaa na watu venye nilikuwa nakaa na watu saa hizi because of The negativity you're showing me, the hate you're showing me. Siwezi kaa hata na watu. Mabros tulikuwa tunashare na wao vitu. Nasema mnachukulia ka jokes. But for me, najua what I'm going through in real sense. Hadi mnafanya mtu anajisikianga tu kujinyonga. Because man, nitafanya aje? Mtu anaweza fanya hadi nyinyi kuwafikia. Kuna mambo zingine zinakuwa ngumu.
Okay. Nimemaliza kuongea. Mimi ningependa nikuulize sasa maswali yangu mbili tatu. Unasema mtoto wewe ulikuwa umemchukua aenda afanyiwe.
Sawa.
Unajua nimekuwa nakusikiza, sikuwa nakusikiza. Ulimchukua aenda afanyiwe mambo yake. Yaani hizi vitu za familia nini. Mbona hukuinvolve mamake? Ulimuinvolve ndio. But mbona after amefanyiwa hizo hukumwambia na mbona ulitoroka kwa mamake?
Huyo mwanamke venye mnamuona, wana kona hasira zake. Tu sababu familia yao kuna pesa, wako na lot of power, wanamcontrol sana. So bro, mi siwezi penda kulea mtoto. Heri nitumie ujanja yangu kama binadamu, but siwezi penda mtoto wangu alelewe. One, in a familia that is so controlling. Two, familia yenye that woman na hizo kelele kelele zake. Hivyo ndo anakaa kwa nyumba. Okay, maybe
Hivyo anakaa kwa nyumba. Hebu nikuulize. Nekesa si mlikuwa mmemaliza almost 2 years before mpatane.
tulikuwa tumekaa
Nasikia mtoto alijifunga mtoto akamaliza muda kidogo, hata haikumaliza mwaka. Wewe ukachukua mtoto, si ndio?
Nikachukua
Ndio saizi almost 2 years inaisha, tuseme mtoto ana half kwa sahi like 3 to 4 years, si ndio?
mtoto. Anafaa kuya.
Hapo. Ndio sasa we aya, mbona wakati ulichukua mtoto hukumreach? Mbona ulipoteza line zako, ulizima line zako zote? Na mbona ulipotea hukumwambia tu kweli mimi nimechukua mtoto, mamangu akae na mtoto kwa sababu ya shughuli moja mbili tatu? What was your intention?
Bro, reaching her out ingeinvolve familia yake. Okay. Now that is exactly what I was trying to avoid. Two, she's very careless.
She's very careless. Nekesa is very careless.
That is why. Okay, yeye ameanza kutafuta mtoto wakati nimekaa na mtoto. Hajaanza kutafuta mtoto. Okay, alianza kutafuta mtoto wakati aliona the previous clip. Okay. Ndo sasa ameanza kutafuta mtoto. All this time hajai ni reach. All this time hajai kuja, hajai. So when hiyo story nyingine ilitokelezea, ndio sasa yeye akafanya nini? Akatokelezea, akachipuka.
We, unajua yeye alichip in sababu ulikuwa umepotea, alikuona. Juu mimi wakati alinipigia simu aliniambia this man alipotea na mtoto wangu sijai muona.
Inaweza kuwa aliniona.
So it's a chance nimemuona kwa TV yako.
Bro, nataka kukuuliza.
Kama naweza kuja unitie niongee naye anipee mtoto wangu.
Bro, nataka kukuuliza swali. Bro, nataka kukuuliza swali na nikubalie nikuulize. Ingekuwa nataka kufanyia huyo mtoto kitu, ningemweka miaka 2?
Haya, maybe ulize watu wako jibu.
Honestly, ingekuwa ni kitu nataka kufanya, hata kama ni deal ya pesa, hata kama ni nini, naweza weka msee miaka 2 nikitaka kumfanyia kitu.
Maybe uliona hiyo pesa ni kidogo. Unajua kuna mtu anasemanga ng'ombe ikiwa ndogo inatoka pesa kidogo. So ikikua ikuwe ng'ombe sasa hiyo ni ndama.
If I wanted money then,
Inatoka pesa mingi.
si ningemuuza hizo time.
So what do you mean?
Na mean hivi, sikutaka kuuza huyo mtoto na sikuwa na intentions ya kumuuza. Huyu ni mtoto wangu, nilitaka kumlea.
Na bora ulikutoka kwa mamake before the age of 18 years.
Issue ni madhake na familia yake.
Mamake analewa. Kuna kitu tumeongea yeye na sister yake wanalewa. Ni ukweli?
Na alafu wewe ukiwa mwanaume, hiyo kelele mwanamke anapiga, utakubali kukaa hapo kweli? Hiyo kelele mwanamke anapiga na hizo mangumi na mateke, wewe kama mwanaume unaweza vumilia? Unajua wewe maybe unaweza ona, oh, alitoka na mtoto akaenda. You don't know the story behind.
That's why we are here, tunataka tujue the story behind.
Mbona huku muinvolve na mbona ama ukwenda waambie wazazi wake mimi nimechukua mtoto wangu kwa sababu ya hii na hii?
Sasa hii story
Hata ungepiga simu ama ungetuma wazazi wako waende waongeleshe wazazi wa msichana, kesi kama hii haingetokea. Bro, unajua mimi kama hii simu ni yangu na uchukue uende naye na ukose kuniambia umeenda na hii simu, na mimi nikupate nayo hapo nje, Wewe ni mwizi. Unajua hivyo?
But in that case pia naweza kuwa na way to defend myself.
Aya, defend yourself.
Haijapotea, nimeipata.
Haijapotea. But kama singeipata na useme hauna, na useme hauna, ingebaki hauna.
Kama haungeipata.
So ingedefine nirudi kwa duka kununua simu nyingine na nisemenge simu yangu ilipotea.
Sawa, hatuhagi kitu haiko. Tunahagi mtoto wako hai. Tunahagi bibi yangu bado wako. I don't really want to talk to her pia in person. Na pia ningependa reach out to mafans wako pia waongeleshe, waambie the status alipata huyo mtoi na venye alikuwa anatarajia kumpata. Unajua like wakati tulikuwa tunatembea kwa hizo magiza wakiniharass, walikuwa wana expect mimi nimeficha mtoi mahali.
Sasa ulikuwa umemficha, mbona mwenyewe wakati kesi ilianza hukuenda tu ulete mtoto useme by the way mimi sitaki mambo mingi, mtoto wako ni Nekesa, twende penye mtoto wako.
Mimi bro,
Ulikuwa unakataa, hata ulijifanya hujui Nekesa.
nilikuwa for me na nilikuwa na protect mtoi.
Unamprotect for what purpose?
Sikuwa naangalia story ya Nekesa. Because Nekesa ni mtu nimejua. Nilikuwa na protect mtoi. Because obviously unajua saizi unajua malio mtoto wako. Unajua ako safe.
Sasa kuna Nekesa.
Unajua ako safe.
Sasa mama yake atakosaje kuweka mtoto safe? Mama ya mtoto.
Unajua karibu weekend ifike. Unadhani hajaenda sherehe.
Hata akienda sherehe hakuna shida, bora mtoto ako sawa.
Amemwacha na nani? Unajua saizi amemwacha na nani?
Haya, mimi sijui.
Yes. So saa zingine tunaingilia stories zingine that maybe ukweli wake haikuji hapa kwa kamera.
Ninakuja wapi? Ukweli iko wapi? Ukweli inakuja wapi? Ongea.
Ukweli inakuja hapa bro. Nekesa is she's a good woman, yes. Sitaki nimchomee picha mbele ya mafans wako. She's a good woman. Cause maybe ako na crush or ako na nisimharibie, but she's a good woman. But not too good to be a wife. Cause duties zake ka wife saa zingine alikuwa na neglect, and that is why mi nilikuwa na feel like udem, okay, tumezaa na yeye, but sa life yake ni ya kupati, life yake hajakuwa mature,
Nakupati. By that, my people, nilisikia nani akisema sister yake ati anakunywanga. Nekesa anakunywa sijui nini.
haja upstairs,
But sasa ninasema ati namsupport anakunywa, hapana. Mimi nasema venye sister yake pia alisema.
so upstairs yake hajakuwa mature ready to settle. Okay. So unapata huyu ni msee amepata mtoi, most of them hadi wakipata watoi hadi wanatupanga, ama mtu analea tu mtoi bora yake amemlea hapo. So unakuta mtoi maybe hata analelewa na mababa wa 10 and she doesn't care.
Okay, tuachane na hiyo. Wewe unataka aje kwa kamera? Yeah, tukimalizia.
Naomba forgiveness. That is the main reason niko hapa. Hizo vitu zote zimekuwa nimelearn a lesson through hiyo process yote. Na is a lesson I am not supposed to take for granted.
Sasa ambia watu tafadhali, pole nilikosea. Omba msamaha.
Watu,
Hao watu ni binadamu. Ukiomba msamaha kwa uzuri watakusamehe na watakusupport hiyo channel yako. Wataenda wakusubscribe na upate pesa za halali. Juu hao wakisubscribe na waochi utapata pesa zako za halali. Lakini ukikosa kuwaomba msamaha hata watakataa, watakutusi. So waombe msamaha, waambie mimi kwa leo, mimi kama Griven ndio mimi niliongea na Nekesa, pia nilete Nekesa hapa clarify kila kitu, msikue uongo yako. Kuje pia mwenyewe aseme kama mtoto ako sawa. Chumi kwa simu aliniambia mtoto ako sawa. So maybe wewe mwenyewe akuje clarify mambo kwa police case yako ukuwe relieved. Yeah, waombe msamaha sasa.
One, nimeleta salamu from police.
Ameniambia go back to your fans wa huyu, uwasalimie na uambie pole. That is one thing where to start from. So nimekuja hapa kwa omba msamaha and to say I'm sorry. I would really want your support, especially kwa YouTube channel yangu, but ikuwe in a positive way,
Kwa negative way.
In a negative way. I really want your support.
Yeah.
Na I'm willing to support your mtoi whether niko naye ama siko naye.
Utakuwa unatuma kitu, si ndio?
If they feel that sifai kuwa na mtoto for now is okay. Nita respect that. Ndio isilete story mingi. I'm really trying to avoid story mingi in this case.
In this case, ndio? So umekubali makosa na umeomba msamaha.
Yeah, asante.
Ukisema huku umeenda kuiba mtoto.
Sikuwa
Kwa unataka mtoto akae kwa condition fit. My people, if you are there and kama umemsikiza, mimi sijasema nimemsikiza naweza muamini ama naweza kosa kumwamini. But mimi ni yangu inakuwa kusikiza mtu, nanyi pia mumsikize. Nyinyi ndio hutuma comments mkichaji mkisema amefanya vizuri ama amefanya vibaya. Na nyinyi mkiangalia ni ukweli ama ni uongo. As my true fans, comment tu pale mtuambie ni ukweli ama ni uongo. Cause yeye anasema hakuwa ameiba mtoto. But mimi nasema mtoto hajakuwa harmed mahali popote. Mtoto ako fiti mpaka ile since hiyo siku yenye mimi nilipata mtoto. After 3 days nikaongea na mama akaniambia mtoto ako sawa, juu nilitoka hapo nikampeleka hospitali akaangaliliwa na kila kitu kiko sawa. So hata hajafanyiwa operation yoyote, hajafanyiwa anything, kila kitu iko fiti, mtoto ako na afya njema.
Na pia wanisaidie hizo makesi wameniandikia, tafadhali waniondolee, na pia wanisaidie kuongea na polisi, wa drop hizo charges.
Yeah, hiyo ni Nekesa ndo atakuja kufanya. So my people, mimi bro nimemaliza kila kitu.
Mi niko sawa. For me niko sawa as long as mafans, nimeongea na mafans wako na wananiamini na najua wananiamini na wataniamini.
Hawakuamini. Ufanye hawakuamini, hawakuamini.
Okay.
Ati wewe hakuna mtu anakuamini. Nakumbuka siku nyingine ukaniambia ndio watu wakiniona na watoto wanaficha watoto. Hata pia mafans hao wakikuona na watoto wanaficha watoto.
Ilikuwa vibaya sana na imekuwa worse saizi.
Imekuwa worse.
So I think from here way forward ni okay, naweza find a way ya kuresolve hii story bila kuleta hizi kelele mingi.
Hizi kelele mingi.
Yeah.
My people, mimi sina lingine. If you are there to comment down there, comment at Kito Smart KE TV. Tupe wazo lako ni lipi, tupe comment yako, tupe advice, tupe pingamizi, tupe yani encouragement, tupe kila kitu kutoka kwako. Ni nyinyi wenyewe mko na time ya comment pale, yani that is why a comment section is there. Mimi sina lingine bali nitatafuta Nekesa mwenyewe pia akuja tuambie kila kitu kiko sawa. Juu anaweza kuja hapa maybe amekuja kujitetea. Nekesa atakam kuclarify kila kitu. Even if hata sio nitampata juu niliongea naye akaniambia ako Nakuru. Tuliongea Nekesa akasema ako Nakuru. So sijui kama atapatikana within, juu anasema alipeleka mtoto home ako Nakuru. So nikamwambia kama utajafika Nairobi jaribu sana tuonane Nekesa. Ndio tujue tuna release huyu jamaa. Mimi sina lingine kama nimekukosea pale Paul.
Na jaribu kuambia si eti amempeleka huko juu namkimbiza.
Yeye amempeleka tu Nakuru.
Unajua maybe wanaweza dhani bado nafuata mtoi.
Hapana, amempeleka tu Nakuru akae home kwa wazazi wake, juu nasikia ni Nakuru huko ndo home. So mimi nimesema tu mimi sina lingine sababu umemaliza kuongea?
Yeah.
Mimi sina lingine, na kama nimekukosea, kama mtu yote nimewahi kuudhi, pole. Sisi ni binadamu, lazima scratches zikue. So scratch ni mimi na wewe tunaweza zitoa. Usinichukie na usinionee vibaya. Nami sitakuchukia na sitakuonea vibaya. Mimi nimesema asanteni sana. Kama huja subscribe, subscribe because we are road to 20K subscribers. Tupatane next time. Bye bye.